Inayojulikana kwa jina la Pakachao katika kitongoji cha Vunjanazi, kata ya Kilindoni, imekuwa adha kubwa kwa wananchi wanaoishi karibu nayo kutokana na fujo wanazofanyiwa hasa nyakati za usiku. Miongoni mwa wananchi wanaoishi katika kitongoji hicho hapa wanaeleza kadhia wanazokumbana nazo.
Sasa kifupi, hata watoto wanashindwa jinsi ya kulala watoto wetu, hata sisi wenyewe tunashindwa jinsi ya mapumziko. Hamna muda gani tutapata mapumziko? Hatujui Jumamosi, hatujui leo Jumatano, hatujui Alhamisi. Yaani kiufupi kutwa kutwa kucha. Kwa hiyo kama mimi mwana kijiji wa mitaa Pakachao hapa, kiufupi linanikera.
Ni mziki mzito sana, wameweka mziki mzito, mziki mzito, yaani mpaka michango tumboni inaunguruma au inacheza cheza, mabati inapakatika michanga. Wangalipika tu mziki wa kawaida inatosha, lakini mziki mzito mpaka ndani ya tumbo utasema watia kwenye pipa au kwenye mtungi au vipi?
Na najua kwamba kisheria kwamba hawa wako katikati ya mtaa, mtaa ambao wanaishi wananchi wengine, kuna watoto, kuna wagonjwa, kuna watu wazima, kuna watu wanafanya kazi kutwa nzima, usiku wanataka wapumzike. Sasa jambo hili linatukera sisi kama wananchi wa mtaa huu, kwa sababu mziki wanapiga wao na starehe zao, wapige wasikie wao, sisi haituhusu.
Wana nyumba wamekodi kama mita 300 kutoka kwao. Wale watoto wao, wafanyakazi wao, biashara zao wanakaa huko na wanapita uso mbele ya macho yangu. Kuna watoto wadogo wanapita, wale wamevaa skin tight, wamevaa chupi, kila kitu unaona. Hii hali inakuwaje? Basi kama kuna uwezekano watengezee changing room kule Pakachao, wavae nguo zao vizuri, wakifika kule wabadilishe, lakini wanatoka kama walivyo huko kwao. Kwa hiyo hili swala la Pakachao mimi nataka walifungie, sio lazima kufanya kupiga baa, kwani lazima? Kazi ziko nyingi, biashara ziko nyingi, kwani lazima upige baa?
Mimi nyumba yangu inatazamana na bango la Pakachao. Mimi Mungu kanijalia watoto wa kike watupu, sijapata wa kiume. Sasa je, mtoto wangu wa kike akimwona yule bamedi wa Pakachao anapita, kwa sababu hapa sasa hivi kuna laana ya wanawake ambao wanajiuza. Yaani sasa hivi imekuwa swala sasa hivi sio mziki tu peke yake, na kujiuza, kina mama wanajiuza, wanapita uchi. Je, watoto wangu mimi wakiona vile vitu, si maana yake kwamba wataiga?
Sasa unapoweka mziki zaidi ya volume 50 usiku, unamstahilisha nani? Maanake ni kero kwa wananchi.
Hatulali, inapiga muziki ovyo. Sisi tuna watoto wadogo, tuna wazee, tuna wageni. Wakifika tu, hivyo ndo mnaishi na nai jamani, hapa kwenye eneo lenu mnaishi vipi? Tunaona huzuni kwa vitendo wanavyotufanyia.
Abbas Kijuju ndio mmiliki wa baa hiyo, tumeweza kukutana naye na hapa anatoa maelezo juu ya malalamiko hayo.
Mimi kwanza nipende kuwaambia kitu kimoja. Mimi sifanyi kazi tu kwa sababu mwenyewe nafanya kazi, nafanya kazi kutokana na misingi ya kisheria inaniruhusu vipi kufanya kazi. Nikiwa namaanisha mziki, swala la mziki. Swala la mziki kikawaida kuna sheria zake. Unapoenda kuchukua leseni ya biashara, unaulizwa biashara gani, kama ni restaurant ama ni bar, wanakupa sheria yao, ambao kikawaida tunaruhusiwa kupiga mziki kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 5 kwa siku za kawaida. Siku za weekend tunaruhusiwa kupiga mpaka saa 6. Lakini kama hakuna event yoyote, show yoyote hakuna. Lakini kama tunakuwa kuna event tumeandaa show ya wasanii au ya kupiga mziki, huwa lazima tukate kibali ambacho kinaturuhusu kupiga mpaka saa 8. Kwa hivyo naweza kusema kwenye swala la mziki, kwanza naweza nikakanusha, sio kweli sipigi mziki asubuhi, kwa sababu kwanza sehemu yangu yenyewe mimi nafungua kuanzia saa 7 mchana. Sifungui asubuhi, mimi siuzi breakfast. Kikawaida mimi naanza kufungua saa 7 mchana, tena ndo naanza maandalizi kwa ajili ya jioni. Siku ya Jumamosi naweza kuwaweka sawa wanakijiji, napiga kweli mziki, sikatai, lakini napiga kutokana na kibali ambacho kinaniruhusu na kutokana mimi napigisha mziki na nimechukulia kibali, siwezi kupiga mziki kama niko sitting room ndani kwangu, no. Napiga mziki kwa sababu watu wanalipa, wanaingia, it means wanatakiwa kucheza. Ndio maana nimekata kibali, ndio maana napiga mziki kwa sauti kubwa. Sio kila siku, ni siku ya Jumamosi. Kwenye sehemu yangu ya kazi inaniruhusu mimi kupiga mziki siku ya Jumamosi tu, ambao ndo nakuwa niko kuanzia saa 10 jioni mpaka kwenye saa 8 kutokana na kibali changu kinavyoniruhusu. Ukizungumzia swala la nusu uchi, hapana.
Hakuna mfanyakazi wangu ambaye anakuja hapa nusu uchi kutokana na maadili pia ya kimafia. Mimi siwezi kufanya hicho kitu. Ila pia hawezi mhudumu wangu wa baa akaja hapa amevaa dela, wanaita dela, sujulia ubaibui. Kitu ambacho hakiwezekani. Atavaa t-shirt ya kwenye ofisi yangu, chini atavaa suruali.
Kutoka Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.